Sasa kwenye maisha bwana, kuna kitu kinaitwa deja vu.
Mm.
Amesikia maneno hayo.
Deja vu ni kama kila mtu, kila binadamu ashaipitiaga situation, uko sehemu unasema mbona kama nishaikuwa hapa.
Mm.
Ehe, sasa ni ile hali ambayo jambo linajirudia.
Mhm.
Sasa Mohamed Hussein bwana, ile chuma alopiga ni kama alowapiga Gwambina,
Mm.
Nimekumbuka kweli
alikuwa Simba
Mm.
mechi ilichezwa Misungu ile.
ilicheza misungu katika Gwambina Complex, alipata mpira maeneo yale yale akaachia bonge moja la
Mm.
Na alikumbuka bwana kweli.
mkwaju. Unajua bwana, jana Yanga nilikuwa kipindi cha kwanza walikuwa wanatengeneza sana nafasi kupitia wachezaji wao walikuwa wanacheza katikati, Dumbia na lakini pia nilikuwa naona namna ambavyo Dumbia alikuwa anatengeneza nafasi pamoja na wachezaji wao wa pembeni Mohamed Hussein pamoja na Israel Patrick Mwenda. Lakini changamoto ilikuwa ni ukimwangalia hata Edmund John, ukimwangalia Offen Chikola, namna ambavyo wanajaribu kumtafuta Dube pale kati. Ilikuwa Dube hakuwa na mechi nzuri hiyo jana. Nafasi nyingi ambazo alizipata, namna ambavyo alikuwa anajaribu, naamini ubora wa Constantine Malimi goalkeeper wa Mtibwa ulimpa wakati mgumu sana Dube kupata bao. Sasa kilichofanyika ni uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, ndo ambapo anakuja sasa, unamuona Mohamed Hussein anatumia yeye mwenyewe akili yake, lakini pia maamuzi sahihi, anaangalia goalkeeper amekaa wapi na anaachia mkwaju mkali ambao ulikuwa ni ngumu sana kwa goalkeeper Malimi kufikia. Kwa hiyo kwa bao lile la Mohamed Hussein, kwanza kwa alichokifanya, unajua jambo ukilifanya zaidi ya mara moja, hiyo sio kubahatisha.
Mm.
Maana hiyo inakuwa ni uzoefu au ni kawaida yake.
Inakuwa uzoefu na ndo experience inavyokuwa.
Ya, kwa hiyo ndo alichokifanya Mohamed Hussein jana ni ubora wa yeye mchezaji, na shuti lile mimi hata goalkeeper simlaumu kwa kweli.
Mm. Sawa.